Ni muda sasa umepita tangia Shamsa Ford aweze kuachana na aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi, na unafahamu ndoa yao ilivyovunjika, kila mtu akaweza kuchukua njia yake, na Shamsa amekuwa akionyesha kwamba ana maisha fulani hivi ya furaha kwa sababu anafanya biashara yake ya kuuza madera ambayo anaita Madera Pambe, na kama unajitafutia hela yako mwenyewe of course huwezi kuwa na stress, unaelewa eh? Kwa sababu maisha yanakuwa yanaendelea. Sasa inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anatamani kumuona Shamsa akifulia ama Shamsa akipata tabu. Ameweza kuposti mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha yake, alafu akaandika, jitu lenye roho mbaya linatamani lisikie amefulia, amechoka, amepauka, hana pa kukaa, biashara zake zimekufa, ana stress, analewa hovyo, au bila mimi hakuna yeye. Yaani linajisahau kabisa kwamba wewe ni mpambanaji kitambo tu. Unapomwombea mwenzio mema, Mungu anaanza kukupa wewe kabla ya yeye kupata. Life is too short kuwa na roho mbaya. Karibuni jamani, Madira Pambe, mniungishe kwa ajili ya mwanangu, maana kuna binadamu huyo ananiombea mabaya kila siku, ila Mungu anamuonesha ukuu wake. Umeona eh? Sasa baada ya kuweka post na kuandika hayo aliyoyaandika, Aunty Ezekiel akaja hapa kwa comment akamuuliza ni nani tena huyo? Alafu Shamsa Ford akamjibu ni yule yule baby. Umeona eh? So inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anatamani kumwona Shamsa akifulia. Ni nani? Na huyu mtu anasema bila mimi hakuna Shamsa. Anatamani kuona pengine Shamsa akiteteleka kwa sababu anajiona kama yeye ndo nguzo kubwa kwa Shamsa. Huyu ni nani? Though Shamsa hajamtaja, ukipita asilimia kubwa kwenye comments wanajiuliza, je, ni mume wako wa zamani ama ni nini kinaendelea?
Kwa hiyo swali ni nani? Ni nani huyo ambaye anamwombea mabaya mwenzake Shamsa aharibikiwe, yake asimwendee, lakini pia alionje joto la jiwe,
Joto la jiwe.
joto la jiwe, joto la jiwe, jua jiwe likiwa lina joto fulani hivi inakuwa ni kali sana. Sasa wakati unasoma ujumbe wa Shamsa nikawa nawaza kitu kimoja, nikasema kuna uwezekano baada ya ndoa yake kuvunjika kuna watu walikaa pembeni labda kuona itakuwaje baada ya yeye kuwa tayari ndoa imevunjika, yupo kama yupo single, yuko peke yake, ataweza kuishi peke yake bila Chidi? Naamini kuna wengi ambao walikuwa wapo wakilisubiria hilo, na pengine ameonyesha kwamba yeye ni jasiri, lakini pia ni mpambanaji, ameweza kusimama bila kuwa hata na msaada na mume wake au mtu mwingine yoyote. So usikute kuna mtu yupo, kwa sababu Shamsa si mtu labda hana akili, ni mtu ambaye anajielewa kabisa. Anapoandika kuna ujumbe ambao anauandika kumlenga mtu fulani au kumaanisha ambacho amekiandika. So ni wazi kabisa yupo mtu ambaye inaonekana akimuombea mabaya na akimuombea mabaya, na amesema anasubiri aone nani bila yeye. Yaani huyo mtu anaamini kwamba bila yeye huyo mtu hakuna Shamsa Ford ambaye anaweza kufanikiwa au kuendelea mbele. Yaani yeye yupo na anaamini hivyo. Ni nani huyo mtu? Umesema kwenye comments za watu wengi wamekuwa wakihisi pengine ni mume wake ambao wameachana kwa sababu bila yeye, hiyo point bila yeye, watu wameunganisha matukio wakihisi kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa ni mume wake wa zamani, japo sisi hatuna uhakika, hatuwezi kusema ni yeye au kuna mtu mwingine ambaye labda alikuwa akimsaidia kwa engo fulani, labda hatumjui. Yani hapo kiukweli ukweli anaujua yeye. Yupo huyo mtu na hata ukimuuliza hawezi kumtaja naamini, japokuwa muhusika wa ujumbe huu amesoma na tayari ameshaelewa kama hilo dongo ni la kwake. Na anti pia ameuliza ni nani, akamjibu ni yule yule. Kwamba anti pia anamjua huyo huyo ni nani. Sasa kuna mtu ambaye yeye amekaa akimwombea mabaya, na watu wako wengi sana. Ogopa sana mtu ambaye anakaa afa na kuombea usifanikiwe, mwenye jicho la husda, mtu mbaya kweli kweli, watu wenye roho zao mbaya, mwenye hasidi, husda umemjaa, au ni haya wala sikii vibaya.
Kafundwa vibaya.
Kafundwa vibaya Hajafundwa vizuri. Mtu unajiroho kama korosho, au roho limekukunja hadi kama kufuli la magereza. Unaomba wenzako mabaya tu, watu wasifanyikiwe. Waona raha kwa wenzako mabaya wewe. Ila binadamu sisi.
Sawa bwana, wanasema life is too short, kumwombea mwenzako mabaya sio jambo la msingi, au vipi? So kama maisha ni mafupi, tu enjoy maisha kwa kuombeana mema. Na kama Shamsa alivyoandika, kaandika vizuri sana, ukimwombea mwenzako mema, Mungu anaanza kukupa wewe kabla ya kumfikishia yule ambaye umemwombea, au sio?
So apply hii kwenye maisha yako ya kawaida, usimwombe mwenzako mabaya, muombe mema, alafu endelea kuneemeka na baraka za Mwenyezi Mungu.
Labda ushauri. Ushauri tu kwa wale ambao wanaombea wenzao mabaya ili wasifanikiwe, wakiona wanafanikiwa wajichukue wakajitie kwenye kisima, wakajitose, wakajitumbukize humo kwenye visima vya maji.
Yeah, ushauri tu. Ala. Yala. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.